Kwa ajili ya kuwaletea zawadi kidogo. Sisi miaka miwili mitatu tuseme kuanzia leo kurudi nyuma, tulikuwa na bosi wetu au mzee wetu anaitwa Subhash Patel. Yeye alisoma hapo Lugoba shule ya msingi pale, wakati inaitwa Middle School Lugoba, na alizaliwa pale pale Lugoba, akawa ni siku yake ambaye alitangulia mbele yake. Sasa yeye alikuwa na utamaduni wa kwenda kuwasaidia watu mbalimbali, madhehebu, taasisi, watoto, hata serikali. Sasa tukasema na leo ni siku yake ya kumbukumbu toka tangu, tukasema kwa sababu tudumishe ule utamaduni wa kuweza kuwaona watu wenye makundi maalum, basi tuje kwa ajili ya kuwaleteeni sadaka hii, zawadi hii kwa ajili ya matumizi yenu hapa kwenye kituo chenu. Kwa hiyo tumewaletea mchele, tumewaletea unga, tumewaletea maharage, tumewaletea sabuni, chumvi na tukaleta biskuti kwa ajili ya hao watoto wadogo wadogo hao ili nao waweze kula. Tumeleta na Sayona vile vile ili muweze kunywa hizo soda. Kwa hiyo tupokee hicho, lakini kwa sababu tumeshapafahamu hapa na sisi ni jirani hapo Sayona Mboga, basi tulikuwa tunakuja kuwatembelea na kuangalia changamoto zingine ambazo zinazowakabili. Haya, asante sana. Basi tuna
Shikamoni, kwa jina naitwa RESTUTA Richard, nasoma Preform 1 Watoto Wetu Academic. Kwa niaba ya watoto wenzangu, kwa niaba ya watoto wa kituo cha Watoto Tanzania, nasemeni asante siku ya leo kuja kututembelea. Mungu wa mbinguni akapate kwenda kuwabariki na akapate kwenda kuwajaza pale mpopatoa na akapate kwenda kuwazidishia. Na pia tutazidi kuombea kwa Mungu kampuni zenu ziendelee kuwa kubwa na Mungu akapate kwenda kufanyika baraka. Na pia tutazidi kuombea kwa Mungu kiongozi wenu aliyotangulia mbele za haki akapate kwenda kupumzika mahali pema peponi. Naendelea kuombea kwa Mungu muendelee kuwa na moyo wa upendo na moyo wa kujitolea, kwa maana neno lake linasema dini iliyokuwa kweli na safi ni kwenda kuwatazama yatima na wajane. Basi Mwenyezi Mungu akapate kwenda kuwabariki na kuwagusa. Asanteni. Wito wangu kwa taasisi nyingine au kwa ujumla nchi yetu ya Tanzania ni kuwa kama unacho unatakiwa ujitolee kwa wengine, kwa maana neno la Mungu linasema unavyokuwa unatoa ndo unazidi kupokea. Kwa hiyo kuwa unalitoa kwa wengine sio lazima kuwa kwa watoto tu wanaishi makaoni, wengine wanaweza kwenda kuangalia wafungwa, wagonjwa au watoto wa mitaani.